Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Bwana asifiwe. Mstari mmoja malizia.
Na jumla yao walipata waume 12. Amina.
Pigia Yesu makofi. Ukiona ongea hivi nataka watu wawe huku. Paulo amekutana na waongofu wapya, wameokoka. Lakini cha kwanza Mtume Paulo anazingatia kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, maana alijua kabisa watu hawa hawataweza kustahimili kwenye maisha ya wokovu kama hawana Roho Mtakatifu. Wasipokuwa na Roho Mtakatifu watarudi duniani kule kule kwenye tabia walikotoka. Alipokutana nao akauliza swali, tangu mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Wao wala hawajaifundishwa wala hawajaisikia mhubiri anafundisha. Wakasema la, hata kusikia hatujawahi kusikia. Ndipo Paulo akili yake ikawasema hawa watu hawataweza kukamilisha kuwa watakatifu, la sivyo atakuwa wajazwe Roho Mtakatifu kabisa. Ndipo nakuja kusoma mstari wa 6, Mtume Paulo anaweka mikono kwa wale waamini walioamua kumwamini Yesu Kristo. Anasema baada ya kuweka mikono wakapokea Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha na wengine wakaanza kutabiri. Ndipo mnasikia hata saa nyingine hata hapo mtu anaweza kaja na Roho Mtakatifu afu anaanza kutabiri, sifa itatoka hivi, itakuwa hivi na hivi. Saa nyingine anaweza akashuka Roho nabii kuonya kanisa tu, ndio ilitokea kama anasema, wengine wakaanza kutabiri. Roho Mtakatifu alipokuja, hii ndio kanisa la Bwana. Roho wa Bwana anapokuwepo ndani ya kanisa linakuwa si la kawaida, lazima ligeuze, na majibu ya watu wa Mungu yatatokea. Kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Alipoweka mikono Paulo juu yao, Roho Mtakatifu akaja, wakaanza kunena kwa lugha. Kwa nini Paulo anaweka mikono kwa watu wapokee Roho Mtakatifu? Kwa sababu anafahamu kuwa hawajakamilika kuwa bila kuwa na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja juu yao wanakamilishwa, wanakuwa watakatifu, wanakuwa bora. Hata kitembea mitaani useme namo hawa ni wa Pentekoste, wanampenda Bwana Yesu. Yaani wanageuzwa. Haiwezekani Roho wa Mungu aingie kwako ukawa kawaida, lazima kugeuze geuze, atapindua pindua moyo wako ili ufanane tu na utukufu wa Mungu. Ndio maana anatukamilisha tu watakatifu. Na mchana leo Bwana kutengeneze moyo wako utengenezeke, nafsi yako itengenezeke, mwili wako utengenezeke. Sema amen akishinda kama unanisikiliza.